Good morning, good people, and welcome back to my YouTube channel. It's your boy David here. For those that are new in my channel, welcome back. Road to 5,000 subscribers. Yeah, guys, so it's a wonderful morning. Tomorrow I have a privileged manze nimealikwa wedding. Yeah, one of my friends. And manze, vijana out there, to marry right. Tuanze kumarry right. Hii maneno ya njia ya mkato. Tuanze kumarry right. So anytime I get an opportunity, manze nimealikwa na one of my friend, brother, unaona, who has mwenye ameenda mienendo bila kupitia njia ya mkato, manze I appreciate and I have to go and give him support. So right about now nataka kwenda kucheck my suit yetu kwa stylist wangu. Yeah, anaitwa nani huyo? Anze sina stylist. Ni fundi tu wa mtaa tu. Naenda tu fundi wa mtaa. Yeah, naenda tu fundi wa mtaa niangalie nguo nione kama what I ordered is what I will get. Unaona? Yeah, but I can't, I'm so excited for this wedding. Nataka tu muwalk na mimi muone hiyo experience. Yeah. It's a true Luhya wedding. Luhya kabisa. Yeah. So guys, manze kitu naweza insist sana. Let's marry the right way. Najua sasa hivi by the way kuna venye wasee wanabonga wanasema kuna wapi kumarry sijui nini, no haja ya kumarry. Kuna wengine hata wanasema ati hakuna haja ya kupata kids. Kama John Cena okoka. Ati hakuna haja ya hey. Bwana, come on guys. So me I encourage, I'm for marrying. So hata mabeshte zangu, but then most of my friends ni older than me. I don't have friends younger than me or my age mate. So niko tu na friends wenye they are older than me. Most of them wameoa. So I'm excited, and some of them also soon wanaoa. Unaona? So I'm excited any time na alikuwa wedding, kwa sababu I'm like, that is the journey that I want to do. Holy matrimony. Na hiyo ndo journey hata mimi nitaelekea. So kama we ni youth pale, kama we ni kijana, let's just marry the right way. Let's marry the right way. Maneno ya cha usiku we, cha usiku, cha usiku we, cha usiku, kila mara unakuja ni probleme mengi na tena kujikosea heshima, lakini kumtegemea Bwana Yesu ni jibu na dawa kwa jambo lolote. Leo na call na Yesu, na lala na Yesu, na heshima mu Yesu mwangu mwaongezeka.
Hi guys, manze niko hapa na one of my classmates. This guy is called Raphael. Raphael, say hi. Say hi to my fans.
Hello guys. Oh, hallelujah. Praise the Lord.
This guy is single. So we are going for a wedding of one of our classmates na manze unaweza sema aje?
Hey, the day that we've been waiting for, it is finally here. See what the Lord has done. So we are happy and very jovial and very flamboyant as PS personnel to be authorized and to be functional in this wedding.
Acha unaongea nini? So guys, tumefika hapa kwa fundi with my friend Raphael na manze nguo bado haijaisha. Wedding ni kesho, nguo haijaisha. Ai, harusi itafanyika kweli? Ay, naogopa tu. I don't know what I will wear. We? Sawa. Let's see guys.
Hi guys.
Aya, there goes the man.
The man of the day.
Umefurahia? You're not the man of the day, my brother.
So this is the coat, guys. Bado tuko kwa fundi. We are trying to wrap it up. You can kesho bana, harusi tufanikishe bana.
Kabisa. Ndo huyo. Suti juu, chini. Chini unasema tupige hivyo.
Chini ni hii. See you guys later.
Pime za wengine waseme umepanua.
So guys,
Waseme umepanua.
hey, check this out.
Toa hiyo ni yenyewe, hiyo ni yenyewe ra.
Another outfit.
Usipime wenyewe waseme umepanua.
Hii iko sawa, hii iko but hii design hii iko fiti. Mimi ninge prefer hii design bro. Una check to gold bro, to the house.
Oh, huwezi taka hiyo double breast.
But double breast is good, man. I've always wanted to put on a double breast.
This guy, do you know people are going to see what you are doing?
Gotta do what you gotta do. You gotta do what you gotta do, man.
Aya, sawa.
But this is okay.
Toa hiyo si yako.
Hii ni ya wenyewe. Wacha nitoe nisipatikane, guys.
Aya.
Nisipatikane.
Aya.
There you go. Apostle.
Aya, yaani nimenenepa kushinda jamii ndugu yangu.
Man of God Apostle.
Eh?
Oh.
Hawakosangi kitambi ka kukashikilia.
Katika kitabu kako wapi?
Ai, ai, ai. Nafaa nitoe hii, si ndio? Beba sasa.
Ukitoa hiyo. Ukitoa hiyo itakuwa sawa.
Hivi.
Unafunga hiyo ya ndani kwanza. Hiyo ya ndani kwanza ndio unafunga.
We, ni kama nimenona. Dubai, yani nimekula mpaka
The guy went to Dubai akaongeza weight bwana. My guy.
kwa kuna hapa ni mbio mbio. Ha?
Oh, hallelujah.
Hey, inakaa vipi?
Iko sawa.
Unaona hiyo kitambi inakuja?
Hakuna kitambi hapo ndugu yangu.
Inakaa aje hapa nyuma?
The back looks good. It's very nice.
Wacha tulinganishe tuone.
Ai, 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 ai.
Ona watu wa kitambi huko nyuma. Huyu anasema kuna kitambi.
Ai, ai, inakuja.
Hii ni kitambi gani ndugu yangu?
Sasa anataka kusema chenye hakuna.
Haiko.
Ah, iko sawa.
Ai, kumbe iko sawa.
It looks nice.
Iko sawa kabisa. Imeshinda ya huyu jamaa.
So guys, we are here at Ayodi's place.
Tweni sufuria hapa. Tweni sufuria hapa.
And this is tunataka tunashoot nini ya YouTube. At a post.
Ayo ni bwana boss vitu gani?
So yes, this is Ayodi. Thank you guys. Let me show you the shit.
Hebu tuone hiyo.
So guys, wait first.
Kiatu ya bwana harusi.
Guys, I have a surprise for you. Ta-da! Iko vipi? This is nice Oxford shoes.
But at Oxford.
It is a good, in fact, this is leather. My friend, don't joke. Don't joke now. This is of leather. This is what our groom will be wearing tomorrow.
This groom is a joker.
Ije tunajua.
Material ilienda wapi?
Testing, testing.
Material, kwani serious? Material ilienda wapi?
Baba testing.
Eh?
Unasema si breast coat.
Hii kitu iko sawa, kwani ni gani?
Hii si dress code lakini material kwani ilienda wapi?
Lakini hiyo ni ndogo kwa kuonekana peke.
Ni ndogo.
Ungekuja kupima.
Complain huko.
Unajua sisi tulikuwa tunayo hapo una complain mpaka anakushughulikia.
Hebu yako.
Alishonanga hii yangu tu hapo hapo.
Ah, tulipata kaya yako ishaisha.
Tulipata kaisha show.
Hebu yako.
Nataka nivae yangu.
Ilishonwa na mtu mwingine akaleta.
Kwa nuru na kutegemea wewe na sio mtu. Mwanadamu kamwe hawezi kuwa Mungu. Kwake siwezi weka tumaini langu, ila kwako Mwokozi na Mungu wangu.
Hey guys, woo! What a wonderful night.
So we are sleeping in this 6 by 6 studio. 1 7. We are enjoying life here. Hey, this mattress, my guys. See the duvet?
You're crazy, man.
Yeah.
Tumekuja huku kwa beste during the 70s. Kwanga tunalala kwa rafiki yangu fulani anaitwa John. Yeah. Pilo ndo hii. Unaona hiyo? Hauna blanketi ingine.
Kienyeji. Hii iko sawa. Ati
Lakini huku kuna baridi banze. Nimetoka Dubai 45 degrees. Huku ni Saikan 17 sijui. Yeah, but you can see it's comfortable. See you tomorrow, guys. Morning guys. So today I songa karibu kidogo kwa sababu ya sound cameraman. Yeah, so guys, today I'm attending a very prestigious wedding. One of the few people that is privileged to attend such a wedding. And as you can see, I'm dressed, yeah. Nilijistyle mimi mwenyewe. Na mlikuwa mkicomment pale, hey, unakaaje leo? Leo usijali, usijali wataona.
Sina budi la niulize, uko sure ama una guess? For better for worse, hivyo ndo unasema. Will you choose me over and over again?
Niko na plan.
Plan zako hizo za paya.
Rawe, relax.
God, unaweza ukitulia ukinini hivi God afanye nini?
Relax my brother.
God afanye nini?
Unamwambia aje?
Acha hizo. Ukiwa na stress, God afanye nini?
Wanasema relax.
God manze. God anashughulika.
Hello. Sina budi la niulize, uko sure ama una guess? For better for worse, hivyo ndo unasema. Will you choose me over and over again?
So now will you marry me, baby?
We mwanamke wewe, nimekupenda wewe. We mwanamke wewe, nimekuzimia wewe.
We mwanaume wewe, nimekupenda wewe. We mwanaume wewe, nimekuzimia wewe. Sitojibizana na wewe mpenzi wangu, nitajitolea kukuheshimu.
Sitobishana na wewe mpenzi wangu, najitolea kukuheshimu.
Sitojibizana na wewe mpenzi wangu.
Ona maneno sasa, ona maneno sasa. Hiyo ndio neno kama Mungu. Maneno sasa. Tulisema tuingie macho wewe. Mama ni harusi ni ya Gen Z. Gen Z sasa.
Wow. Ayodi ni yeye ama si yeye? Haya, tusikize. Bwana harusi anajua material alipeana.
Mnasema nini? Doze, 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 doze. Doze, doze, doze. Ati mnasema nini? Haya, subiri askofu amalize. Subiri askofu amalize kwanza.
Haya, asante. Mukifika Nakuru, mukifika Nakuru, mukifika Nakuru. Mimi sisemi chochote. Hao wako free sasa. Kuanzia saa hizi tumefunganisha ndoa hii na sasa they are free beginning now. Sasa nina hand over mamlaka kwa pastor. Ako wapi pastor? Okay, wanaweza kuendelea from there. Tuwapigie makofi mazuri, na kabla achukue, labda sasa anajua vile ya kuweka hiyo, unataka upeane ama iwekwe vizuri, unajua vile utafanya. Fanya hivyo. Mungu awabariki sana.
All right, somebody celebrate! Wow, let's appreciate the man of God once again.
Watu kwani wanaogopa kunini?
Yes.
Eh? Wanaogopa
Wangapi wamefurahia? What is the demand?
Kiss the bride.
Haya, praise the Lord. Hallelujah. At BLC we don't kiss before parents, so it won't take place. In the name of Jesus. Now, hey, praise the Lord. Oh, you do it, but it can't take place. We don't do that. In the name of Jesus.
Amen. Amen.
So, I heard this, we are going to have parents.
Giving them their flowers, then we need reception.
Umesikia wenye umesema no kissing before parents.
Amen.
Atuliamshe tucheze polepole, amsha tucheze polepole.
Haya, wazunguke.